Ripoti ya shirika la kimataifa la Amnesty iliyozinduliwa wiki jana iliwahusisha maafisa wa polisi na mauaji ya watu 136 mnamo mwaka 2023-2024.
Whether it be young men in the
Kulingana na kiongozi wa chama cha wanasheria nchini LSK Faith Odhiambo, mashirika husika ya kiserikali yamezembea katika kufuatilia visa hivi.
We saw under the doctor's strike, their leader raising concern that he was shot at by a police. To date, we have not seen that police officer being brought to book.
Odhiambo alikuwa akizungumza katika kongamano la kitaifa la polisi lililoandaliwa na jopo kazi la mageuzi katika huduma ya polisi inayojumuisha mashirika 22 ya haki. Mashirika hayo yamelalamikia mwingiliano wa kisiasa katika utendakazi wa polisi, huku yakitofautiana na ripoti iliyokabidhiwa Rais William Ruto na aliyekuwa Jaji Mkuu David Maraga iliyopendekeza kuondolewa afisini kwa tume ya huduma ya polisi pekee.
We note also with greater concern that we are not seeing his office acting independently to ensure and secure the safety of Kenyans, particularly at the scores that are happening in these floods that are ongoing. And if they cannot carry out their duties judiciously and serve in accordance with the constitutions, then they ought to vacate those offices.
We also found in the report that the Inspector General's office was actually sabotaging the National Police Service Commission in terms of whenever they were called for meetings, because the Inspector General and his two deputies are members of the National Police Service Commission.
Kulingana na shirika la IPOA, kutotolewa kwa zana za kutosha za kinga kama ilivyopendekezwa katika ripoti hiyo kumesababisha vifo vya maafisa wengi wa polisi.
What we are asking is that perhaps we need to have more equipment for protection of our officers who are working in difficult, difficult areas.
Shirika la kimataifa la Amnesty limependekeza matumizi ya teknolojia katika huduma ya polisi ili kuimarisha uwajibikaji. Hata hivyo, pendekezo sawia la mwakilishi mwanamke katika kaunti ya Uasin Gishu Gladys Shollei la kuwavisha maafisa wa polisi kamera mwilini bado halijatekelezwa.
It be poor people, whether it be
Jopo kazi hilo limependekeza ushirikiano baina ya huduma ya polisi na wananchi ili kuimarisha uhusiano kati yao.
We know in 2022, just before the elections, we saw very few cases of police brutality. We saw many cases of human rights defenders working with station commanders to actually de-escalate tensions within the communities, and therefore we saw a fairly peaceful election.
Muriel Adhiambo, Runinga ya K24, Nairobi.